Kwanza kuwasalimia wananchi wa Ngorongoro. Mimi kwa jina naitwa Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, na miezi miwili sasa, nakaribia miezi miwili tangu nimeacha shughuli za wanajeshi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniteua tena niwe mwenyekiti wa bodi ya uhifadhi ya Ngorongoro. Nilidhani naenda kupumzika, lakini sijapumzika. Nilipostaafu tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu, jioni yake nikateuliwa. Yaani kustaafu kwangu kulikuwa kunaishia saa 6 usiku tarehe 30, lakini kabla ya saa 6 usiku kufika nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini, kwa wananchi wa Ngorongoro, na mimi ni sehemu ya wananchi wa Ngorongoro. Naomba mnipokee kama mtoto wenu, kama ndugu yenu. Msinipokee kama mwanajeshi, manake tafsiri ya mwanajeshi inaweza ikawa potofu. Mnipokee kama ndugu yenu, tunakuja kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa hifadhi ya Ngorongoro, kwa kweli tunakuja tuombe ushirikiano wenu. Hili zoezi linaloendelea nadhani ni jema tu, ni jema na lina maana njema pengine kuliko watu wanavyoitafsiri au walivyoanza kutafsiri. Mahali popote tunaweza tukaishi, na wengine wengi, hasa sisi ambao ni watumishi labda katika serikali na kadhalika, tumekuwa tukiishi maeneo mbali na nyumbani kwetu tulikozaliwa kwa miaka mingi. Mimi inawezekana kwetu nimekaa kipindi kifupi sana, miaka 20 hivi, lakini kwa umri wangu sasa nina zaidi ya miaka 40 niko nje ya nyumbani kwetu, na nimeishi maisha mazuri tu, na bado naonekana nina nguvu nzuri tu, si ndio? Kwa hiyo na nyinyi mnaenda Msomera, nadhani mnaita Msomera kule, na mimi nitaenda kuangalia baadaye Msomera ikoje. Tunaishi na wananchi wengine kama kawaida. Tanzania ni yetu wote, si ndio? Karibuni sana. Mimi nimekuja tu na mimi nijifahamishe siku ya leo, wenzangu hawajafika, nadhani kuna siku watakuja na tutaanza kazi rasmi. Kwa leo na mimi niona nijitambulishe. Asanteni sana.
Asante, makofi kwake.